Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure.
Sawa, namna ambavyo inazungumzwa penati ya Meddie Kagere, wanasema huyu kwamba ni mtoto ambaye amepita Msimbazi, huenda labda kuna namna. Unawaambiaje hao ambao wanazungumza haya maneno?
Hao ni watu ambao kidogo kama walikuwa mashabiki. Kennedy Juma akapita vile Singida. Mbona naongea hilo? Kagere wangala Kagere tena yule kakuzwa kabisa na nani? Na Singida. Heri Kagere amekuja Simba. Yule kakuzwa wapi? Singida. Yeye na yeye mbona katoa ile goli kama anavyosema. Kwa hiyo naye tuseme amempa Simba goli kwa sababu kakachezea Singida. Mimi ninapoona tu ni maneno ya mashabiki. Kagere yeye kama walimuona ule mpira anataka kupiga, anataka kufunga kwa ufundi, lakini unajua kutokana na mashabiki kuangalia penalty muhimu, yeye kidogo akapotea malengo yake, ile penalty akataka kupiga kifundi, vile vile akapotea, kama vile unaona wale Shibobu, kama waliangalia penalty anataka kupiga kifundi hivi vile, na akapotea ufundi wake, golikipa akashika. Kwa hiyo ni kwamba tu mashabiki lazima atakosha za kuongea, kwa sababu mshabiki yeye anataka matokeo tu, hata kama mtu akikosea yeye hajui kwamba mpira ni vitu ambao unaokosea time yote mpira ukaadhibiwa. Kwa mpira makosa lazima unaadhibiwa. Wanashindwa kuelewa kwamba Kagere yule anataka kupiga kifundi kama waliangalia, lakini bahati kutoka mashabiki nini pressure ile, akakosea ule fundi wake, akampa nani? Akampa ule, akampa kipa. Kipa na acho panda akampa nani? Asalum, akaishika yani kirahisi sana. Kwa hiyo ndio nakwambia kwamba mpira ni makosa. Hata kwa magoli yanaadhibiwa wakati mwingine. Mtu anacheza hivi bahati mbaya akaadhibiwa, kama Kennedy Juma. Alitaka ampe mtu pasi akakosea, goli kafungwa. Kwa hiyo makosa ya kimpira. Ila mashabiki sisi sasa lazima kuna jambo. Unajua nikupe siri moja. Yanga na Simba. Ukiangalia kama kule mmoja ametoa amebaki. Kama angelikuwa anacheza Yanga kushiriki kule, hajatolewa. Akacheza tuseme Azam au na timu yote, ungesikia kwamba Kagere kakosea. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga na Simba tulivyo. Kwa mimi nasema tu kifupi ni makosa yeye Kagere alitumia hata kupiga mpira kwa ufundi na yeye akakosea, kama vile Kennedy Juma naye alitaka kutoa pasi, bahati mbaya akakosea, kwa sababu wote ukiangalia ni timu ambapo Kagere katoka tena Kenya kaja yule nani Kennedy Juma, mtu ambaye amekuliwa kabisa na Singida. Kwa hiyo ukiangalia basi tuseme hapo ni makosa yametumika, ila washabiki sasa kila mmoja ana tafsiri yake kwamba kafanya hivi kafanya hivi, kumbe ni kawaida ya mpira, ukosea unaadhibiwa.
Sawa sawa, kitu gani ambacho kimejificha kati ya Ali Salim pamoja na mikwaju ya penalti hususan katika hatua za mtoano?
Aha, unajua nikupe siri moja.
Maana tulishuhudia kwenye ngao ya jamii Ali Salim akaibuka shujaa, lakini pia tumeshuhudia Mapinduzi, Ali Salim akaibuka shujaa. Kuna kitu gani ambacho kimejificha? Siri gani ambayo anayo Ali Salim?
Siri kubwa naona, unajua nikupe siri moja. Mtoto wa nyoka nyoka. Kuna siri labda Manula labda wakikaa mazoezini labda nampa mbinu za penalty. Kwa hiyo angalia hata Manula atapiga adhabu penalty 4 au 5, lazima achukue hii moja. Na hiyo sio hiyo tu. Story ya mpira inaonyesha kuna kina Kaseja umfungi, kuna kina Mwameja ulikuwa mfungi penalty. Lakini upande wa pili angalia kama mtu wa story ya mpira lazima akiingia kwa matuta hawezi hakuna kipa anayotoa penalty hata huyu. Ndio maana kwambia mtoto wa nyoka ni wa Mameja, akaja Kaseja, akaja nani Manula, sasa anakuja nani Salum, kutokana na mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo ni kwamba wakikaa mazoezini wale wafundishana namna ya kufanyaje ya kwenye penalty, kwamba ikaa hivi, angalia hivi, angalia mpigaji atakujaje, angalia miguu, usiangalie mpira, usiangalie miguu, angalia mpira. Inategemea jinsi kocha atakavyo kupa mazoezi. Lakini ukiangalia ni kwamba Simba yani, au tunarudi kwamba makocha wengi wa Simba wanazingatia sana penalty kuliko Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga mechi kama una historia ya Yanga, kama una historia ukiangalia Yanga asilimia nyingi akiingia kwa penalty anafungwa na kipa wake hawezi kunyaka penalty. Ndio maana nakwambia mtoto wa nyoka ni nyoka. Labda huyo ni kitu ambacho kila wakati wanaingia katika mazoezi wale makocha ambao walikuwa labda Wametangulia, bado hawa ambao wanakuja wafuata nyayo kutoka jinsi ambapo wanafundishwa mazoezini.
Sasa tupo katika dirisha dogo la usajili, lakini Clatous Chota Chama sakata lake bado alijamuliwa ndani ya Simba Sports Club. Una ushauri gani kwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka?
Unajua nikupe siri moja. Chama na uongozi unajuana sana sana undani wao uko vipi. Kweli labda kuna aidha Chama kukataa mazoezi, kuliko mazoezi hatujui kuna kitu ndani hapo. Kuna nini ndani? Kifupi tu, kwa sababu aidha Chama labda anataka kuondoka kwenda labda timu nyingine, au hapana, Chama ameona wafalme wala unakufa Simba, anataka labda akaonyeshe sehemu nyingine. Kwa hiyo ni kwamba ukiangalia huwezi, kifupi tu kujua ndani ya Simba na Chama kuna nini, lakini kombe ni moja. Simba kubwa kuliko Chama. Kama Chama ataona yeye Simba hakumfai, yeye anaondoka aje wachezaji wengine. Ila kama yuko tayari kucheza Simba anaweza kwenda aidha kwamba akaomba viongozi kama na makosa akarudi kama ana hamu ya kucheza Simba. Kwa sababu huwezi kujua mchezaji ana nini. Kwa mchezaji mwingine anaweza kufanya aidha kitu ambacho mazoezi apewa akatae labda na kitu kichwani, au hapana, yeye mwenyewe ukiangalia ndio akawa hujui kwa nini akatae. Kwa hiyo vitu huwezi kujua ndani ya uongozi sana sana.
Tetesi zinasema kwamba huenda akahamia upande wa pili Chama. Wewe una maoni gani?
Maana kwamba hivi yale anasema kwamba mchezaji hawezi kuzidi ni klabu. Narudia, hawezi. Wameondoka wachezaji wakubwa sana, watu wanalia wakalia hapo. Lakini wakaja wengine wakaziba sehemu. Mpaka na huko wameondoka. Enzi ya nyuma wengi tu akina Raman Leni, ngombe kusiende nyuma sana, wengi. Wamekuja wengi, yani wengi wakaondoka, wengine bado Simba mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa hivi ukiangalia basi waliondoka wakubwa sana mpaka sasa hivi kuna wengine wamekuja mzima sehemu zao, mpaka sasa hivi wengine wameshasahaulika. Kwa hiyo kama Chama anaona yeye atakuwa juu ya klabu, ajue kwamba yeye sio mkubwa kuliko Simba. Kama anataka kwenda Yanga aende, lakini ajue kwamba kuna watu wengine wanaweza kuja kuziba ile pengo. Kwa sababu Chama sio mkubwa kuliko klabu. Tunaweza kuchukua mchezaji wote kuliko tena yeye. Akakaa pale tukamsahau Chama kama alivyokuwa mkina huko wakaondoka na tukawasahau, wakaja wengine wakaziba pengo. Kwa hiyo ni kwamba Chama kama aidha kweli hataki kwenda sambamba na uongozi, anaona mbora kuliko kilabu, aondoke hata mwingine, na naamini hata kama ataondoka, naamini kwamba atakuja mwingine ataziba pengo lao kama wengine waliondoka wakaziba wengine.
Kwa Simba hamna pressure kabisa hata Chama akitua Jangwani.
Mimi kwa mimi lakini sina pressure. Unajua kwa nini? Chama yule ukiangalia sasa hivi, hata ukiangalia Gamondi ambapo anatumia mpira wake na spidi wa mchaka mchaka, kama ukiangalia. Yaani mchaka mchaka kama Chama hawezi. Chama anataka apewe, yani Chama akiwa na mpira ni mzuri, lakini kukaba sio mzuri. Ila mpira kwa mgoni mzuri. Kwa hiyo sasa hivi mpira kama huo ni mgumu. Ndio maana kila kocha ya Simba alikuwa anapiga vita nani? Chama. Kutokana na Chama hawezi kukaba. Chama kwa mpira mzuri, lakini je, timu ile imeshambuliwa kutokana na wewe ukinyang'anywa mpira, uwezi kukaba sehemu yote, inabidi kama timu ishambuliwe. Ndio maana makocha wengi wakija Chama wanampiga vita. Isipokuwa mashabiki sasa. Sisi kwa kipenzi chetu ndio unakuta tunamlia Chama. Lakini makocha wengi walikuja wanakuja Chama hatufai. Nafikiri kocha mmoja alikuja akasema Chama hafai kama wachezaji watatu. Akaondoka mkataba akavunja akaondoka. Tena kisa washabiki walikuja Chama acheze. Kwa hiyo ni kwamba ukiangalia kila kocha anakuja, kwa nini anamwambia Chama hafai? Kutokana na mfumo ambao sasa hivi inachezwa. Sio kama zamani akaa mpira, lazima ukitoa mpira unarudi kama namba 10 yule unakaa chini, unachukua mpira, mnasaidia wenzako. Sio unakaa kwenye mpira unakaa. Ndio maana nakwambia hivi, Chama alivyo sasa hivi hata kaenda kule Yanga mimi. Naona mimi huo mfumo wa Gamondi hauwezi kutokana na yeye. Si mtu wa kukaba, ni mtu wa kuchukua mpira tu. Na kule Yanga ukiangalia, je, nani ambaye unaona anakaa hivyo? Wewe angalia tu Yanga. Ni watu wacheza wote, waenda wote, warudi nyuma wote. Kwa hiyo mfumo na utakuwa mgumu kwake. Ila kama Gamondi atabadilisha mfumo, anataka akacheza kama nule, itakuwa ngumu kwa Chama.
Sasa neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama hivi sasa unawaambia nini
Kuhusu nini kwanza? Kwambia ni kuhusu nini? Kama kwambia nini?
kuhusiana na Simba yako?
Imalizia. Kuhusu Simba sina wasiwasi. Simba narudia, Simba sina wasiwasi. Simba tuweta kombe hapa, wakuchukia atachukia, wakijionga atanyonga, lakini kombe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakuja kwa sababu tumejiandaa. Hizo bikuni tunachukua kwa sababu sisi ni watu ambao makombe. Angalia, namalizia. Wenzetu kwa ana kombe mpaka sasa hivi. Sisi tuna ngao, Gamondi kapoteza. Kumbe la pili Gamondi kapoteza kwa sababu tena Zanzibar hata kuwepo. Kwa hiyo ni kwamba mimi nikiona yule kocha wa Yanga yule Gamondi ana nuksi ya makombe. Kwa sababu tunaona moja moja linafanyaje? Linapotea. Kwa hiyo wasije baadaye tena wakaanza kupiga mawe hapa. Kwa sababu mpira tuna hadharani na kila siku kumfanya angalia wachezaji wa Yanga viwango vinakufa. Mfano, angalia wachezaji ambao walicheza kule Zanzibar. Ezi ya Nabi. Wale walikuwa moto wote wale. Wakina Kibwana, wakina Mawia, wakina Ngushi, kama wakina kija pembeni wakina nani hawa wote walikuwa wote tuseme wale ambapo walikuwa wanacheza sana. Yaani akiingia lazima kutoka Ishua Boy.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.